Hii ni Dozi Juu ya Dozi kwenye Cha Asubuhi.
Dose juu ya dozi. Swali langu leo kwenye Dozi juu ya Dozi bwana, ambayo limetua kwenye kiti cha mwenyekiti wa Cha Asubuhi linasema hivi: hivi ni kazi gani ambayo wewe ukiipata ama ukiwa nayo basi hautaweza kuiacha mpaka unakufa ama mpaka
Ndio.
Kazi.
unastaafu?
Mm.
Yaani hiyo kazi wewe ukiwa nayo, mimi nina kazi hii, hautaweza kuiacha.
Mm.
Mimi nikiulizwa nitasema ni kazi yangu ya journalist. Siwezi kuiacha kwa sababu apart from everything naipenda.
Yeah.
Yaani hata nichukuliwe hapa nikafanye kazi gani sijui, nitajikuta tu bado nafanya hii kazi kwa namna moja ama nyingine.
Uwezi.
Nikikutana na kero ambayo inanikera barabarani, nitafanya kila njia ile kero iwe reported, tayari nitakuwa nimeshafanya kazi yangu ya uandishi.
Yeah. Mi nafikiri ni ile kazi ambayo mwenyewe ulikuwa yani unaipenda, ambao kutoka moyoni kwamba mimi napenda kufanya kitu fulani. Kwa mfano journalism, as a journalist ambapo mwenyewe umesema hapo, na mimi mwenyewe naweza nikakuunga mkono. Ni kwa hivyo hivyo kile ambacho mimi nimekisomea.
Mimi zamani nilikuwa napenda, zamani wakati nakuwa nikiwa nikiulizwa unataka kuwa nani, nasema mimi nataka kuja kuwa mwanasheria. Nataka kuja kuwa mwanasheria. Hivi nimechelewa au bado?
Hapo si ndio ulikuwa unaanza shule?
Mwanasheria.
Ukifika kule,
Nimechelewa au bado?
Udaktari haukutamani?
ukifika
Udaktari sijawahi kutamani kuwa daktari kwa sababu mimi nikimuona tu mtu anatoka hata damu siwezi kuendelea.
Urubani?
Rubani pia si kichwa hicho cha hesabu nakitoa wapi, lakini Petro ndo kunizalilisha.
nafikiri watu wengi wa arts ambapo ndo fani yetu wanaenda.
Ni kipindi hicho sasa nazungumzia primary. Ilikuwa ukiulizwa
Yaani hata kipindi hicho mimi mambo hayo nilikuwa mimi si mambo ya urubani, mambo ya udaktari yalikuwa sio mambo yangu.
Ukishakuwa unaanza form 1,
Mimi nilikuwa naulizwa, nikiulizwa nataka kuwa nani, nilikuwa nasema mimi nataka kuwa mwanasheria. Na hoja yoyote ambayo ulikuwa ukiileta kwangu lazima iwe na question. Yaani lazima iwe na swali na lazima tubishane, yani niitengenezee hoja ya kubishana ile topic ya aina yoyote ile.
iwe na jibu.
Na hiki kitu mpaka leo ninacho. Kuna mtu ni Nyoni aliniambia, ila Maria, yaani ukimwambia chochote lazima atataka mbishane.
kweli, hilo naunga mkono.
Unaunga mkono?
Yani tena bora ungekuwa unabishana kwa hoja.
Kazi ambayo mtu
Kwa hoja nabishana kwa hoja.
Amna.
Usianze kubishana kwa hoja, nabishana na hoja.
wengi tulikuwa tuna ndoto,
Tutazima maiki tuanze kubishana kweli sasa.
Umeanza kubisha, unaona?
wengi tulikuwa tuna ndoto za kuwa madaktari, rubani, sio nani, sio mwanajeshi, sio hivi.
Lakini mimi nilichange.
Ila ukishafika nani katika ile
Nilipofika kidato cha kwanza nikasema mimi nataka kuja, mimi nilipofika kidato cha kwanza tu nikasema mimi nataka kuja kuwa mtangazaji.
hapo bado bwana. Ulianza
Kidato cha kwanza.
hivyo.
Kuna program moja ilikuwa inatembeaga mashuleni, unataja nyimbo tano. Mimi nakumbuka the time nasoma niko O level nilichaguliwa nikataja hizo nyimbo tano. Yaani nika present hizo nyimbo tano. Nilipofika advance pia nikaulizwa same, yani wale watu wakaja tena. Nikachaguliwa kumtembeza yule mtu shule huku nikiwa nimeshika mic natangaza na nini na nini. Namkumbuka mpaka leo anaitwa Alan Lucky. Na ilivyofika kwenye kutangaza nyimbo tano nikatangaza nyimbo tano pia.
Okay. Du.
Kwa hiyo akaniambiaga, yeye ndo aliniambiaga, wewe unajijua kama una kipaji cha kuwa mtangazaji? Nikamwambia mimi sioni kama nina kipaji cha kuwa mtangazaji, lakini unapenda? Nikamwambia ya, napenda kuwa mtangazaji. Akaniambia basi jitahidi. At that time babangu hataki kuniona mimi kwenye yani nimeforce mpaka nimeingia arts, lakini alikuwa hataki kabisa. Kwa hiyo mimi hapa nilipambania kile nilichokuwa nakipenda na nilichokuwa nakitamani kukifanya.
Ya ndoto kweli, ndoto waga inaanzaga pale ambapo unajiona mimi nina uelekeo wa kupenda kufanya kitu fulani.
Hatujamsikiliza Petro.
Kiukweli mimi mwanzoni nilikuwa natamani kama alivyosema Petro. Katika mada yako nani mwanzoni ulisema ulikuwa unatamani kuwa dokta, eh?
Mimi hapa, mimi sijawahi kutamani kuwa dokta.
Yaani kipindi cha nyuma hujawahi?
Sijawahi kuwa dokta, sijawahi. Dokta Petro, mimi mwanasheria.
Mimi nilipenda niwe dokta kwa sababu gani? Nilikuwa napenda sana biology na nilikuwa nafanya vizuri.
Juma.
Kivumbi kwenye chemistry.
Bora mimi kutoka kuwa mwanasheria hadi mwandishi inakuja kuja, Kutoka kutamani kuwa mwanasheria hadi kuwa mwandishi inakuja kuja Petro au bado?
Biology na physics. Sasa
Nakuja. Sio inakuja kuja, inakuja kabisa.
Inakuja. Inakuja kabisa kwa sababu hapa nilipo sasa hivi na uwezo wa kwenda kuisomea sheria 100% naweza.
eti udo. Yeah.
Sasa Juma udaktari hadi ila Juma naye anaweza sasa kawa anaandikia habari za afya.
Ngoja kwanza kwenye biology nilikuwa nafanya vizuri, physics kidogo vizuri, chemistry sasa ilikuwa shida na math, nikasema nijitoe. Baadaye nikaja
Bado unaweza ukatimiza ndoto zako, si ukawa unaandikia habari za afya, unafanya makala za afya.
Kwa hiyo daktari ni kazi ambayo ukiipata hauwezi uka.
siwezi kwa sababu ya yale masomo tayari nisha
Yaani sasa hivi hapo tuamue
Amna, elimu haina mwisho.
pia sijafaulu yale.
kukupika. Elimu haina mwisho, tuamue kukupika sasa hivi.
Elimu haina mwisho. Unaweza ukarudi ukalisiti.
Ndio maana tumeenda katika arts.
Unaweza ukarudi ukalisiti ukapiga tena.
Ukalisiti, ukapiga tena, tukaamua kukupika uwe Dr. Juma.
Dr. Juma ambapo katika masuala ya utangazaji.
Au sasa hivi ndo tunamuita Dr. Juma.
Limeisha isha hilo.
Dr. Juma.
Dr. Juma.
Basi sawa Dr. Juma.
Utimize ndoto zako hata kwa
Dr. Juma tuna utimize hata ndoto za jina tu Dr.
Okay.
Juma.
Haya. Kuna udaktari wa nani wanasemaje wa heshima.
Basi sisi cha asubuhi tumeamua kumpa udaktari wa heshima Dr. Juma.
Haya.
Sasa ule wa heshima anakuwa bado hajatimiza ndoto zake kwa sababu ule anaweza akapewa hata mtu ambaye lakini huyo kwa sababu ya afya tunamuita Dr.
Hata mimi.
Juma.
Sinasikia yule Dr. Manguruwe naye siku hizi anaitwa Dr. Manguruwe.
Yule
Naye si alipewa daktari wa heshima.
Naye alipewa daktari wa heshima.
alipewa wa heshima.
Kwani udaktari wa heshima ili upewe unapewaje pewaje?
Hela yako. Kuna wengine wanalipia, lakini kuna wengine kama ile aliyopewa Rais Samia, ile inatoka
Asema bwana nini?
Ya heshima.
tu kwa nani, Mheshimiwa Rais Kikwete naye mstaafu ashaipewa.
Haya, wewe ni kazi gani ambayo ukiipata? Ila wewe si ulisemaga ulikuwa unatamani kuwa mwanajeshi?
Kwa kimo kipi? Anasema hata nyundo si kimo, lakini
Niliuliza hapa wewe na nyundo nani mrefu?
Sasa kule kuna vitengo kutokana na elimu. So mpaka nani kwa kimo sio nini.
Niliona siku hiyo kuna clip
Sema siku hizi
Kuna vitengo.
moja niliona si eti jeshini wafupi wanaenda nini?
wanaenda
Waliandika, nimesahau. Kuna sehemu waliandika.
au wafupi ndo jeshi la ardhini,
La viunzi, akuruka viunzi.
kwa sababu wako karibu na ardhi.
Mnazidi kuingia chini.
Aya, tuambie wewe sasa. Turudi kwako Petro.
Mimi kwanza mimi kama wewe tutofautiane. Mimi nataka kujua mwanasheria.
Kwa mwanasheria.
Yani since, yani tangu zamani. Yani darasani tulikuwa darasa
Ila Petro wewe ungekuwa mwanasheria.
la tatu nakumbuka
Utetezi ungekuwa juu.
Sio utetezi, yani huyu angekuwa anabadilisha nyeusi.
ilikuwa
Unajua hamna kazi ngumu kama kuitoa nyeusi kuja kuwa nyeupe.
kwa
Ila Petro angekuwa na uwezo wa kuitoa nyeusi iwe nyeupe tena inayong'aa.
mimi siwezi hayo mambo.
Anaisafisha kabisa.
Yeah, so same na wewe kwenye darasa la watu almost 160, watu wawili tu ndo ambao tulikuwa hatuna malengo ya sayansi. Lakini wengine wote doctor, engineer, urubani na nini. Lakini baadaye malengo yakaja yakabadilika, nikawa natamani kuja kuwa mcheza mpira. Baada ya kuona mpira unanishinda, nikahamia kwenye uandishi wa habari.
Ila mbona mpira unaweza? Mtazamaji kama tu ufahamu, Petro ni mcheza mpira mzuri sana. Siku tukiwa na mechi tunazochezaga zile, tutakuchukua klipu kwenye cha asubuhi hapa tu.
Au siku moja turuke live match.
Live tena.
Tafanya hivyo.
Vile mnavyorukaga rukaga.
Kwa bora tu edit tukate vipande vipande, ndio?
Mbona mnataka kujizalilisha? Why?
Petro ile mechi bwana, alimsumbua Heri. Yale mashuti.
Yeah, so
Heli alikuwa anaona kama nyota nyota kila saa pu.
Unajua mimi nilikuwa namuonea huruma, namuonea huruma sana Heri. Alikuwa anadaka mashuti lakini kabisa mikono anafikicha.
hiyo ni
Alafu sasa Groves alitoa akampa Niki, kwa hiyo
na gloves akampaniki.
Akampa.
sasa ikaanzia hapo. Kwa hiyo Petro unasema ulikuwa unatamani kuwa mwanasheria.
Kwa hiyo bwana, yeah, nilikuwa natamani kuwa mwanasheria, baadaye nikaja kuwa mcheza mpira, ila baadaye nikahamia kwenye uandishi wa habari ili nidili na mpira.
Baadaye ukatamani kuwa mcheza mpira.
So kazi ambayo kiukweli nikiipata sitakuja kuiacha ni kazi yoyote ambayo itaniweka karibu na masuala ya
Huwezi kuiacha.
Sasa huko
mpira, hasa iwe ni kwenye mashirikisho yanayosimamia mpira au kwenye klabu zinazohusika na masuala ya mpira. Huko naweza nikasema ndo my dream job, lakini huku tunakopita pengine inaweza ikawa ni njia tu ya kuendelea kusogeza kule.
Ya kwenda kwenye ndoto yako.
Lakini kuna research inaonyesha 75% mpaka 85% ya watu hawapendi, yani wanafanya kazi wasizozipenda.
Wanafanya kazi wasizozipenda. Na ndio maana ukiamka asubuhi unasikia uchungu kuamka, unajivuta,
Au imetokea tu kapata.
Wachache sana ambao yani wanaamka wana enjoy kile wanachoenda
unajivuta.
Kwani mifano si ipo, kuna mtu
kukifanya.
Mimi napenda ninachokifanya.
ana degree lakini yupo nani machinga. Kuna vitu mtu anafanya kutokana na mazingira, ndio ipo hivyo.
Mazingira.
Unajua iko hivi, Watanzania wengi kitu ambacho tumejengewa, taswira ambayo tumejengewa, hata mimi wakati nakuwa nilikuwa naamini naanza kindergarten, namaliza, naanza primary, Education namaliza, nakuja O level namaliza, nakuja advance namaliza, naingia chuo, nikimaliza naingia kazini.
Eh,
Sijui unaelewa? Hiyo ndio taswira ambayo imejengeka zaidi kwenye vichwa hadi vya watoto wengi.
wengi ipo hivyo eh.
Labda hii generation yetu sisi ndio tuanze kuibadilisha, hawa watoto wetu sisi tuanze kuwabadilishia hiyo taswira.
Yeah. Mm.
Mm. Na
Kitu ambacho sio kweli.
Mm.
Utachagua either ukiwa mwaka wa kwanza unavotoka kwenda field uanze kutengeneza connection kule kule field
Mm. Field eh.
ya kazi. Lakini hakikisha, ili naliongea kwa kuweka notes pale na wino mweusi, hakikisha hiyo kazi ama hicho unachokisomea unakipenda, ili usiumie unapokuwa kazini.
Mm. Mm. Unakipenda ila hilo la kwanza. Yes.
Ukifanya kitu usichokipenda, hata ukiwa kazini, ukiwa unafanya unasikia kero.
Mm.
japo
Yaani unaona kama kazini kama gerezani vile.
yeah. Japokuwa kitu tunachokizungumzia nilikuwa najaribu kupitia hapa, nimekutana na research nyingine ya Gallup ambayo inasema katika research yake aliyofanya aligundua 75% ya watu ambao wameacha kazi zao hawajaacha kazi si kwa sababu hawapendi kazi. Sasa kuna mambo mawili. Unaweza ukawa unafanya kazi, hauipendi kazi, lakini unaifanya kwa moyo kwa sababu mazingira yanakufavor ufanye kazi kwa moyo.
Yanakufanya ufanye kazi
Lakini hii research inaonyesha 75% ya watu ambao waliacha kazi, ilifanyika Marekani, waliacha kazi si kwa sababu hawapendi kazi, ila waliacha kazi kwa sababu ya mabosi zao na si nafasi walizonazo kwenye ofisi au si aina ya kazi wanazozifanya.
walionayo,
Na katika research yake alikuja kugundua kwamba kwa nini mabosi, moja amesema wanatengeneza mazingira, amesema toxic work environment, yani mazingira ya, sijui tuseme mazingira ya sumu au mazingira magumu exactly
mazingira magumu ya kufanya kazi
Mm.
ya kufanya kazi. Lakini mbili, amesema mabosi hawaheshimu muda binafsi wa mfanyakazi.
wa mfanyakazi. Jana tuliongelea ile nanile, tuliongelea ile ya nchi gani kwamba mfanyakazi asipopokea simu masaa ya kazi inaruhusiwa.
Haya masaa inaruhusiwa ya boss.
Yes, to kama hapa sasa ametolea mfano kwamba mtu anapigiwa simu labda saa 11 alfajiri
Mm.
Muda wa kazi bado.
Jumamosi, umeona? Sasa umesema Jumamosi ametolea mfano Jumamosi kwa sababu kwao wao
We.
Ni weekend.
weekend ni hivyo kama mtu haupo katika zamu yako. Lakini tatu amesema waajiriwa hawachukuliwi kama binadamu, yani wanawafanyisha kazi kama mashine na sio binadamu.
Alexi Nyoni, Visan, maedita wote wa neno lao wanakwambia ukimkuta ana edit alafu ukamwambia kwani hii si unachukua unaiwekaweka tu hivi faster,
Wanaoka zao za kupanga panga watu nani.
si unapanga panga tu hivi picha,
Yes, unachukua picha unaiweka hapo, nyingine
Eh,
anakwambia unanivuruga.
unaiweka hapo, alafu unazi
Unaona rahisi unanivuruga.
we. He.
anakuambia njoo pange pange wewe.
Wakikuelekeza. Ah, mwenyewe unasema hawa wana kazi eh.
Unaona rahisi, yani unamvuruga.
Ah, yani waga mimi nafuataga bwana, hebu nielekeze kidogo, naona kabisa bonge la kazi.
Lakini ngoja nikwambie, mimi napendaga kusema hivi, usidharau anachokifanya mwenzio kwa sababu pengine akikupa wewe ukifanye hauwezi ukifanya.
Mm. Mm. Uwezi, uwezi eh.
Yeah.
Kuna yule mwamba namuonaga mara nyingi sana uwanjani ukiwa na mpira, anakimbia na likamera lile ameliweka hapa.
Mm.
Wewe unaweza ukasema si hizi tu ile unakimbia nayo ukimaliza pale umemaliza, lakini kumbe anafanya kazi kubwa zaidi.
Aya we. We. Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa kuna yule wa nyuma yake ambaye anakimbia ameshika waya.
Zile waya eh.
Ehe, yani unaona sasa yule hata hafanyi kazi kubwa, si ameshika waya tu anazunguka.
Ah, we.
Lakini kumbe yule wa mbele hawezi kufanya kazi bila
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 huyo wa nyuma.
yule, yeah.
ule na zile waya kuzifumua.
Mwingine sasa dereva, sasa dereva si anawapeleka tu anawaacha.
Eh, kakaa tu pale.
Kumbe bila dereva wale hawezi kufanya kazi kwa sababu dereva anawarahisishia kazi yao inakuwa rahisi.
Mm. Yeah.
Isingekuwa hivyo ina maana yeye mwenyewe aende uwanjani anaendesha gari, afike pale atafute parking ya paki gari, afike pale aanze kuchukua vifaa, ashuke, huyo huyo hangaike na waya, kazi
Mm. Afu
Yeah.
inakuwa.
na wale anawapeleka nao wanamsumbua, bwana paki basi haraka tushuke, tuwai.
Kwa hiyo kila kiungo kina kazi yake kwenye kazi.
Kila mtu ana kazi yake. Mm.
Yeah. Lakini haya yote jamaa amehitimisha kwa kusema inatokea kwa sababu sorry, mabosi wanakuwa na matarajio yasiyo halisi juu ya kampuni. Kwa hiyo ukiwa na matarajio yasiyo halisi yanafanya kuwafanyisha watu kazi kama mashine, kutoheshimu muda wao binafsi, Hapa ameandika hawajali kama ni vacation au ni weekend, wao wanachojali
Uko na mobeba simu inaita. Hivi lile faili ulisave wapi?
Yeah, so hawa ndo, na ukitaka kufuatilia hata watu wengi, unajua hivi siku hizi kuna watu wengi sana ambao pia wanaacha kazi mpaka serikalini, wanaacha kazi wanakuja kufungua kujiajiri humo.
Wanaenda kujiajiri.
Lakini wengi ukiwauliza, baadhi of course mimi ambao nishawahi kuwauliza wanakuambia bwana, sometimes nakosa hata muda wa familia na vitu kama hivyo, kwa hiyo I just want to spend time with family, lakini vile vile niwe nafanya kazi.
Privacy pia ni anafanya kazi yani hivyo.
Exactly. Yeah.
Bwana, kikubwa mimi naendelea kusisitiza, hakikisha unapenda unachokifanya. Hiki kitakusaidia hata uone kazi yako ni rahisi, kwa sababu ukifanya kazi unayoipenda na ukifanya kitu unachokipenda, japokuwa maisha hayatusukumi hivyo. Sisi tunasema tunafanya kazi tunayoipenda, lakini pengine maisha hayataki ufanye kazi hiyo, yanataka ufanye kazi nyingine ili uweze pia kujikimu kimaisha.
Nyingine kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ukifanya kazi unayoipenda kwanza utaenjoy, hautakuwa unasukumwa sukumwa, kwa sababu hiyo kazi unayoifanya wewe mwenyewe ukiwa kazini utakuwa una enjoy. All in all, tulikuwa kwenye Dozi ya Dozi, tuna discuss kuhusiana na ni kazi gani ukiipata wewe unaweza ukaifanya mpaka mwisho wa maisha yako au mpaka mwisho utakapostaafu kwenye kazi hiyo. Mimi nimesema uandishi, Petro kasema kazi yote ambayo yeye itamfanya atimize ndoto zake kwenye kile anachokipenda. Juma Idi amesema kazi ya yoyote ambayo yeye itakuwa inamuingizia kipato. Bwana, twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.